Ukitaka kumkosoa mtu muite pembeni, kumkosoa mbele ya jamii ni kumdhalilisha, maanake hata wale wasioona makosa yake watayaona. Sasa huu ni ukosefu wa adabu, lakini na huu ukosefu wa adabu una chanzo, una chanzo. Unajua sisi ni wazaliwa wa nchi hii, tuna miaka mingi. Mimi nimeanza kushuhudia Rais Mzee Mwinyi, kwa hiyo umri wangu unatosha kujua amepita rais gani, rais gani. Lakini kuna marais wakiingia katika madaraka nchi hii, basi anazuka maneno mingi, atazuka maneno mingi, na wakiingia watu wengine haya maneno hayazuki. Kwa hiyo ipo hii, na nataka watu waichunguze vizuri, kwa sababu kama ajenda ni watu kupotea, watu kutekwa, kwanza hii huwezi kuinasibisha na kiongozi. Kutekwa ni mmomonyoko wa maadili. Wewe ukiwa umeshindwa kumlea mwanao mpaka anafanya utapeli, maanake hata watu wanaoibiwa simu Kariakoo tunasibishe na Mheshimiwa Rais. Watu wanaozini nje barabarani tuwanasibishe na Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Haya ni mmomonyoko wa maadili ambao ni wewe kama wewe. Alafu kupotea kwa watu, ni nchi gani ambao watu wapotee? Yaani Tanzania tuna uwezo gani wa kiulinzi kuliko Marekani? Marekani juzi wameuawa Waisraeli ndani ya ubalozi wa Israeli wameuawa watu wawili. Mara ngapi wa Marekani wanawaua watu weusi? Marekani yenyewe. Leo kwa sababu imetokea katika nchi yetu, basi mnataka kuitumia kama fimbo. Ikiwa nchi super power duniani Marekani, watu wameuawa ubalozini. Watu wanauawa visa vingapi? Unaona watu wanapigwa risasi, hata watu weusi hasa wanauawa Marekani. Hii ndio unaweza kutuambia nini? Hii ni chokochoko ambazo watu wanazileta, na kama nimemsikia Daktari Sheikh Sharifu anasema hawa ni kuwaombea dua, wanalo lao jambo, wanalo jambo liko nyuma ya pazia, sio kwa sababu ya watu kutekwa. Watu wa kutekwa wameanza leo, watu hawajauawa kipindi cha mzee Nyerere. Watu nchi hii tuna historia kubwa, watu wameuawa Mwembe Chai hapa, watu wameuawa Mwembe Tanga Zanzibar. Alikuwa Mama Samia au leo tu ni kwa sababu kuna msukumo fulani, kuna msukumo fulani, na huu inshallah sisi tutamshtakia Allah, tutamshtaki kwa Allah.
Una neno gani la kumwambia Gwajima?
Gwajima sina la kumwambia, ni muongo. Sisi hatuwezi kuzungumza na watu wa hivi, watu wa hovyo. Huyu mtu anasema vitu ambavyo haviingia hata kwenye akili. Sasa huyu utamwambia nini? Huyu mtu unaweza kumshauri nini?
Anakuambia Gwajimanization ni mtu jasiri anayesemea watu wanaotekwa, anayesemea watu ambao hawapati haki zao.
Kama nani? Kama nani asopata haki? Yeye mwenyewe kapata haki pamoja na uzwazwa, kwa sababu unamuita zwazwa, yani ni mtu kama punguani fulani. Mtu ambaye anaweza kusimama akamwambia mimi nitamfufua Kanumba. Huyu hata ukimpiga kwenye mizani ya kawaida, huyu ana matatizo ya akili. Sasa mtu mwenye matatizo ya akili bado na yeye kapewa haki ya kuzungumza, kapewa haki ya kuwa kiongozi katika nchi hii. Unataka haki gani? Ana la kuzungumza huyu? Huyu bwana, niulize habari za Firdaus Dua Center, achana na huyu. Niulize habari. Leo mimi alhamdulillah, mimi huwa nakuja mara kwa mara hapa kwa ndugu yangu Sheikh Firdaus Al-Qadiri hafidhahullah, Allah muhifadhi. Na ninatamani wallahi viongozi wa nchi wangewapa support watu kama hawa. Hivi kukusanya watu mkawa mnamlilia Mungu hivi, hebu fikiria watu ambao wamekusanyika hapa, kama wajaja hapa wangekuwepo wapi? Wangekuwepo vijiweni, ndio unakuta watoto wako mtaani, lakini amepata sehemu ya kukusanya. Mimi nafikiri huyu anahitajika kufanyiwa dua na kupewa support huyu kijana wetu. Mimi anakuja mara kwa mara, lakini mimi nazunguka katika kazi ya dini nchi mbalimbali. Wallahi mimi ukiwauliza Wakongomani wananijua vizuri, Burundi wananijua vizuri, Uganda wananijua vizuri kwa kazi ya dini. Lakini wallahi nenda katika ardhi ya Kongo, katika mji wa Goma. Goma sasa hivi wanalala saa 12. Saa 12 mtu ushaingia ndani. Sisi kukaa hapa, nimemkuta leo Sheikh Firdaus anamwombea dua Mheshimiwa Rais, lakini kuna watu wapuuzi watasema huyu ni chawa anajipendekeza. La, huyu utakuwa ni wenda wazimu. Kumwombea dua Mheshimiwa Rais sio kwa ajili, sio faida ya rais. Kumwombea Mheshimiwa Rais dua sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Ukimwona mtu anamwombea dua rais, ni kwa ajili ya manufaa yake yeye. Kwa sababu rais akiamka vibaya, rais akiamka vibaya ndio utakao yakuta ya Goma. Leo watu wanalala saa 12 hakuna movement. Mimi pale kuna jamaa zangu, kuna ndugu zangu pale, lakini maisha wanayoishi sasa hivi ni ya kuvutana, ni kwa sababu imekosekana amani. Kwa hiyo kufanya kitu cha kumwombea dua rais, amefanya jambo kubwa Sheikh Firdaus. Mimi nimetembea hizo nchi, wallahi wanaishi maisha ya dhiki. Sisi hapa mpaka saa 8 saa 9 usiku mtu unakwenda na zako. Usimwombee rais, unataka nini? Achana na hawa wahuni. Na Sheikh Firdaus mimi nitamuhusia.
Nitamuhusia inshallah nikipata nafasi ya kukaa naye, mwambie akaze hapa kuombea dua hao wanaotaka kuleta fujo. Unajua fujo katika nchi, hata hivi vituo, hizi dua tunazofanya hapa, hizi ibada tulizokuja kufanya katika masiku 10 haya ambayo Mtume anatuhusia kwamba tuisome sana Qur'an, na leo hapa pamesomwa sana Qur'ani, tumtaje Allah, na leo hapa pametajwa. Wallahi ajibu rahma. Tamuombea dua huyu kijana, Allah ampe afya njema.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Asante.
Shukran.
Ni kwamba mimi sina udini. Sema la ilaha illallah. Hata wenyekiti, jamani, wenyekiti mliokuwa nao, kuna Waislamu wengine sio Waislamu, mnawaunga mkono au mwaungi mkono? Sasa kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kabla yake yeye rais alikuwepo hajawepo? Mbona alipokuwepo Magufuli mlikuwa kimya? Nyie sijui wachungaji, kuna mchungaji mmoja nasikia anajiita kwamba anafufua watu. Wewe unaweza kufufua? Huyu mchungaji kufufua alikuwa anasema sijui ni mtaji kabisa Gwajima. Yeye alikuwa anafufua watu, ndivyo anajiita. Kanisa lake anaita kanisa la ufufuo. Kwenye kufufua watu, kufufua kukamshinda. Niacheni niseme, kufufua kukamshinda. Aliwahi kupelekewa mtu amekufa amfufue, akawa anapiga vikofi, amka, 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 kumbe mtu kashakufa. Kulivyomshinda kufufua, amekuja kwenye siasa. Alipia alijaribu kumfufua Kanumba, akashindwa kumfufua, akawa mbunge huko sijui Kawe sijui wapi. Na nchi yetu madamu Daktari marehemu hayati Magufuli akampa, bwana nileteni Gwajima, akapewa. Sasa hivi amekuwa kigeugeu. Na nyie ngoja niwaambieni, ukiamka asubuhi wewe na mke wako, chukua, sijui mnanielewa, chukua simu yako alafu mstandike, piga kitanda pap, kipige picha pale ambapo umelala wewe na mke wako, alafu tuma mtandaoni. Aibu ya nani? Aibu ya nani? Wewe unakamata aibu za nchi, unazipiga picha, unazipeleka mtandaoni, watafezeka nani? Watanzania, kwa sababu wewe ni nini? Tanzania. Mimi kama kiongozi, mimi ni kiongozi na waongoza nyie, kiongozi wa dini niseme hivyo. Na mimi sina udini, ndio maana mtu anapokuja hapa, Mkristo wapo hawapo hapa, na waombea dua siwaombee. Mimi hapa Mkristo anafanywa dua, Muislamu anafanywa dua. Sisi wa Tanzania tulivyo, nyumba ya Muislamu, jamani, kwenye majumba yetu tunawapangisha Wakristo hawapangishi? Waislamu tunawapangisha, mwapangisha. Sisi hatuna udini. Msiba wa Waislamu, Wakristo wanakuja wapi? Sasa hawa wanaomkusudia mabaya Mama Samia, leo tarehe ngapi? Tarehe 1 ya mwezi wa 6, na ndani ya masiku 10 matukufu tunafanya dua. Wanaomsema vibaya Mama Samia, Mungu akawape la kuwapa. Mungu akawape stroke. Mungu akawatoe mishipa. Jamani, jamani, inauma mtu kusimama jukwani akaanza kumtukana Mama Samia. Mimi naumia sana. We mtu asimame jukwani amtukane mama yako, utaonaje? Na kuambieni jamani, kuna wengine wanasema mimi sio mwanasiasa, tuelewane. Haya mimi nayasema kama mzalendo, ninaipenda nchi yangu. Sema la ilaha illallah. Mtu anasimama katika jukwaa anaanza kumtukana Mama Samia. Jamani, Mama Samia amefanya mazuri, hajafanya mazuri? Mimi Mungu, moyo aliyokuwa nao Mama Samia, mimi Mungu kidogo anisamehe. Umenitukana, umeumwa, alafu nije kukuona. Hapo kitu mimi siwezi. Ndivyo alivyokuwa Mama Samia. Umemtukana, umemsema, amekuja hospitalini kukuona. Sio kukuona tu, amesimamia na matibabu yako. Urugani mpewe nyie. Kwa hiyo hususan nyie wakina mama, nyie hapa mpo wengi wakina mama. Sema la ilaha illallah. Mnatakiwa msikae kimya mtu anayemsemea vibaya Mama Samia. Mwanamke anaweza hawezi? Mwanamke anaweza hawezi? Kwa leo tarehe 1 hapa nikasema niyaseme haya. Wanaoshughulika na Mama Samia, wanaomtukana Mama Samia, na nimeona wengine sijui wa Kenya, mara sijui wanamwedit Mama Samia, mara wanamtukana Mama Samia.
Mwana anamwambia ni kuongoza. Jamani, sisi wa Tanzania tunajitosheleza, hatutaki msaada kutoka Kenya. Sema la ilaha illallah. Leo tunamwombea dua Mama Samia, semeni inshallah. Na leo tunamtiliania rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, semeni inshallah. Mungu amsimamie yeye na watoto wake, na Mungu amsimamie yeye na familia yake, na Mungu amsimamie yeye na wasaidizi wake wote. Kila anayemkusudia shari, shari isisimame. Sema bismillahir rahmanir rahim. Hebu nyosha mikono miwili niione. Niione. Mkisema sisi machawa tuiteni hivyo hivyo. Lakini sisi hatuwezi kupumbazika kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani lije jitu ambalo linasema kwamba linaweza kufufua, alafu limtukane Mama Samia na watoto wake, alafu sisi tulikalie kimya, tutashughulika naye. Na leo nasema atakaye msema vibaya Mama Samia, sisi wengine tuna mdomo wa kuomba Mungu atusimamie, tutashughulika naye. Kama ni wanaume wakipanda majukwani hapo hapo watoke mishipa. Bwana amina ndogo hizi. Kama ni wanaume wakisimama majukwani kumtukana Mama Samia, kumsema vibaya, watoke mishipa. Na msije mkalaumu hizi dua, hizi amina zindi bure bure. Wallahi dua hii haitoenda bure. Semeni amina. Nitakuomba tena mzee wetu mmoja huyu hapa. Nitamuomba mzee wetu mmoja atutilie Fatiha. Semeni amina. Alafu tutasema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100. Semeni inshallah. Hizi hasbunallahu wa ni'mal wakil na dua zenu nyie wakina mama hazitoenda bure. Hawa wakipotea wasije kusema wamepotezwa, dua ndizo zinawapoteza. Narudia, ili dua tunaolifanya hapa leo, wasije wakapotea wakasema wamepotezwa, Mama Samia kawapoteza. Wanajipoteza. Hizi dua haziwachi bure bure, Qur'an haichezee. Sema la ilaha illallah. Sote tunyoshe mikono miwili juu. Nyosha viganja vyako viwili kweli, kama wewe kweli wewe una imani ya Kiislamu na dua hii unataka tuiombe. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya Rabbi, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania.
Ya Rabbi, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6. Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania.
Tunaiombea amani nchi yetu ya Tanzania.
Tunaiombea amani nchi yetu ya Tanzania.
Amani inayotufanya sisi tukusanyike hapa.
Amani inayotufanya sisi tukusanyike.
Ya Rabbi, tunakuomba nchi hii uilinde kama unavyoilinda,
Ya Rabbi, tunakuomba nchi hii uilinde kama unavyoilinda,
kama ulivyoilinda Al-Kaaba,
kama ulivyoilinda Al-Kaaba,
kama unavyoulinda msahafu,
kama unavyoulinda msahafu.
Hauwezi kuchezewa, na nchi yetu isichezewe.
Hauwezi kuchezewa, Na nchi yetu isichezewe.
Ya Rabbi, kila atakayekuja kwa shari katika nchi hii, shari yake isisimame.
Ya Rabbi, kila atakayekuja kwa katika nchi hii, Shari yake isisimame.
Ya Rabbi, tunamwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba umlinde rais wetu, tunakuomba umhifadhi rais wetu, tunakuomba umhifadhi rais wetu, tunakuomba umsaidie rais wetu, tunakuomba umpe subra rais wetu, tunakuomba umjalie aendelee kuwa ni mwadilifu,
Ya Rabbi, tunamwombea rais wetu Daktari Mama Suluhu Hassan, tunakuomba umlinde rais wetu, tunakuomba umhifadhi rais wetu, tunakuomba umhifadhi rais wetu, tunakuomba umsaidie rais wetu, tunakuomba umpe subira rais wetu, tunakuomba umjalie kuwa
umlinde yeye na watoto wake, yeye na familia yake.
umlinde yeye na watoto yeye na familia yake.
Ya Allah, ya Allah, leo katika zawia yetu ya Firdaus Dua Center tunamwombea Mama Samia, tunaombea uchaguzi,
Ya Allah, ya Allah, leo katika zawia ya Firdaus tunamwombea tunauombea
tunauombea uchaguzi wetu ukawe ni uchaguzi wa amani.
tunauombea uchaguzi
Ya Allah, wilaya yetu hii ya Mkuranga, mkoa wetu huu wa Pwani, Ya Rabbi, tunakuomba uilinde, utoe dhiki na mitihani, ujalie mbunge wa Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega.
Ya Allah, wilaya yetu ya Mkuranga, mkoa wetu wa tunakuomba uilinde, utoe dhiki na mitihani, ujalie mbunge wa Abdalla Hamisi Ulega.
Ya Allah, mjalie mbunge wa Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega na mkuu wa wilaya hii na mkuu wa mkoa huu.
Ya Allah, jalie mbunge wa Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa huu.
Ya Allah, Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye pia ni waziri wa ujenzi, ya Allah umsimamie, ya Allah umhifadhi yeye pamoja na familia yake.
Ya Allah, Mheshimiwa yeye pamoja na familia yake.
Ya Allah, jukumu alilopewa la kuwa waziri wa barabara, waziri wa ujenzi, Allah
Ya Allah, jukumu alilopewa la kuwa waziri wa
Allah umlinde Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi, mbunge wa Mkuranga. Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Ya Allah, atakayemkusudia shari ubaya Mama Samia, mpe la kumpa. Hakika yako wewe ni mbora wa kuhukumu. Ya Allah, simama na Tanzania. Ya Allah, simama na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Ya Allah, simama na makamu wote wa Tanzania na makamu wa Zanzibar. Ya Allah, ya Allah, tujalie salama, tujalie nuru. Inshallah nikuombe mzee wetu mmoja hapo Darweshi ututilie fata, alafu tufanye hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hiki kisomo kisiende bure bure, na Mungu ataijalia nchi amani. Mungu amin. Mwenyezi Mungu atajalia nchi amani, atatusimamia sisi na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu awasaidie waliokuwa mahospitalini wajawazito wajifungue kwa salama, walioandikiwa upasuaji wapasuliwe kwa salama. Juhudi zinazofanywa na madaktari zikawe ni kun fayakun, zikawe ni kun fayakun. Mashule yaendelee kujengwa, mabarabara yaendelee kujengwa, mahospitali yaendelee kujengwa. Mwenyezi Mungu ajalie vyombo vya usalama, awajalie wanajeshi wote, awajalie maaskari wote, awajalie trafiki wote, ajali za barabarani zisisimame. La haula wala quwwata illa billah. Inshallah tilie fata.
حضرة النبي مولانا صلى الله على سيدنا محمد. الله يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة، الله يا ربنا في الآخرة حسنة، وفي عذاب القبر، عذاب الدعم، عذاب الفقر، عذاب جهنم. وصلى الله على سيدنا محمد. فاتح له. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. هذا رشد فتحة فتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Rabbi, tunakuomba hifadhi nchi yetu ya Tanzania, Rabbi wahifadhi wa Tanzania wote, tuhifadhi Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mkinge na kila aina ya shari. Mwenyezi Mungu, wabaya wote mmoja mmoja mdhihirishe. Ya Rabbi, katika wanaomsaidia Mama Samia mdhihirishie mbaya wake mmoja baada ya mmoja, kama alivyodhihirika yule mchungaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba mdhihirishe mmoja baada ya mmoja, mtumbue mmoja baada ya mmoja, kama alivyotumbuka huyo mchungaji, kama alivyodhihirika mchungaji. Ya Allah, tunakuomba uchaguzi ambao uko mbele yetu ukawe ni uchaguzi wa amani, na sote tukashiriki kwa amani. Mwenyezi Mungu pia muhifadhi mzee wetu wa Tanzania, Mufti wetu Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Bwana na mufti wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu tujalie kila la heri, wa'afwana wa fillana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Pamoja usawa kusema amin. Inshallah utulivu huu inshallah, kila mmoja hapo hapo alipo inshallah, tukamaliza kasida inshallah utaondoka.